Masikini Chaupele mimi. Mama mdogo amenifukuza na sina mahali pa kuelekea. Nitaenda wapi? Baba na mama, kama mnanisikia popote mlipo, naomba mnisaidie, mtoto wenu nateseka. Chaupele, usifadhaike wala usilalamike. Wakati mwingine ni lazima upitie kipindi kigumu ili uweze kuifikia hatima yako. Unakwenda kufanikiwa. Hakika utakuwa mtu mkubwa sana katika mji wa Hemba. Unakwenda kuwa mke wa mfalme. Malaika, hilo jambo linawezekana vipi? Mimi ni binti dhaifu nisiye na muonekano. Ni kweli mwanamfalme anaweza akanioa? Chaupele, wewe ni binti mrembo sana, na leo nitakuonyesha thamani ya urembo uliokuwa nao. Oh, mwali amekuwa. Oh, mwali amekuwa. Sasa uko tayari Chaupele kwa ajili ya kuanza majukumu yako. Unatakiwa kuwahi katika jumba la kifalme. Huko kuna mkutaniko wa wanawake wote kwa ajili ya kutwa mke wa mwanamfalme. Oh, mwali kakua. Oh, mwali kakua. Ai! Malaika, mbona huu ni miujiza? Nimewezaje kubadilika na kuwa hivi? Shoga, mambo yamekuwa mambo. Nakwambia kama bahati, mbuzi kafia kwa muuza supu. Unajua mfalme kama amekufa, si umepata hiyo taarifa? Basi nikwambie, baada ya mfalme kufa, yule mtoto wake wa kiume ndo karithishwa ufalme, lakini unaambiwa hapewi ufalme hadi aoe. Sasa limetoka tangazo, wanawake wote twende kwenye kasri jamani, tukaonyeshe urembo wetu. Mtoto wa mfalme anaweza akakolea. Hii Sauda, unasema kweli shogangu? Mwenzako nilipitwa, hata sijui hayo mambo. Hapo nakwambia lazima tukapambane, watu na rangi zetu, rangi za kuwakawaka kwenye giza. Unadhani mtoto kama mimi mfalme atatokaje akiona? Sasa hebu nipe hiyo ratiba inakuwaje kwaje, manake mtu usije ukapitwa. Udugu ndio huu, tunapeana na mambo ya maana, sio watu kupeana umbea tu, madili ya maana na fursa hatupeani. Nimekupenda bure. Aya, niambie Sauda wangu, lini na saa ngapi natakiwa tuwe kwenye kasri? Bibi we, mla leo, mla jana kala nini? Alichokula kishaenda chooni. Sasa ngoja nikwambie, kesho asubuhi saa 4 ndiyo mambo kuchele. Hivi ninavyokuambia usiku huu watu wanajiandaa, kila mtu na pilika pilika yake. Wakwenda kuroga anaenda kuroga, wakujiremba anajiremba. Mwenzangu mimi najiamini, manake ng'ombe anenepi siku ya mnada. Kesho lazima lazima nakwambia mtoto wa mfalme apagawe. Mtoto na rangi shevu shevu, rangi fulani ya chokoleti. Sio mtu unakuwa na rangi kama papai bichi, ukichanwa ushoneki. Ndo hivyo shugangu, mi nakwambia siangalii cha mume wala nini. Leo hii nafasi ya bahati, unaambiwa bahati nasibu, cheza beti ubetike. Yaani ikitokea mfalme amekupenda, mtu amekuchagua wewe, nakwambia maisha yamebadilika, kila kitu kinabadilika, unakuwa na vijakazi. Bora nikajaribu bahati yangu mwenzangu, huyo mme wangu atajua yeye. Mtu hana hela, hajakamilika kuwa na vigezo vya kuitwa mume. Mimi hata sikungi mkono Salome, Huwezi kumwacha mwanaume wako eti kisa uende kwenye kasri ujaribu bahati ya kuolewa na mfalme. Huo usaliti. Wewe umeolewa kwa ndoa, watu ubwabwa tumekula. Ungekuwa utaki mume si ungetulia. Sasa hivi watu naenda kujaribu bahati zetu na wewe unajichomeka. Na huku nakwambia kuna vita. Japo tunaenda pamoja ila huku kila mtu na lwake. Nakwambia vita ni vita mura. Hebu ntolee ujinga wako huko. Huyo mume kimegandana na ngozi. Kimegandana na ngozi useme kaondoka nacho. Mjinga nini? Hapa nawaambia labda niwaone huruma. Kwa urembo huu huyo mfalme anatokaje? Hebu niangalie vizuri mtoto wa kike. Mtoto wa kike anaonekana kweli kweli. Nguo nzovaa za gharama. Watu mmevaa nguo za msaada eti mnaenda kwenye ufalme. Nywele utazani mkutano wa nzi.
Mfalme, wanawake wengi makundi kwa makundi wanawasili sasa katika kasri ili uweze kujichagulia mwanamke atakayefaa kwa ajili ya kuwa malikia wa Hemba. Nina imani mfalme utafanya maamuzi sahihi na kuchagua mwanamke atakayekuwa anavutia kwa muonekano wa sura, lakini na tabia yake pia. Kamanda Kidiru, nitaweza vipi kutambua tabia nzuri ya mwanamke ikiwa sifahamiani naye? Kwani jua ni mara ya kwanza ndiyo naonana nao. Hapana shaka ewe mwanamfalme, mimi hayo ndiyo mambo yangu, mambo ya kumtambua mtu kwa kumtazama kwa siku moja na mara moja tu, kuelewa ni mwanamke yupi atafaa kuwa mke wako. Ingawaje vipo vigezo na masharti ambavyo atatakiwa kuwa navyo ili aweze kukamilika kuwa mke wa mwanamfalme. Ni vigezo vipi ambavyo anatakiwa kuwa navyo huyo mwanamke anayepaswa kuwa mke wa mfalme? 1, 2, 3, 4. Yapo mambo kama manne hivi ambayo anatakiwa kuwa nayo huyo mwanamke aweze kupata sifa na vigezo vya kuwa mke wa mfalme. Jambo la kwanza na la msingi ni lazima atoke katika familia ya kiutawala. Tafsiri yake atoke katika familia ya kifalme, familia ya kichifu, au hata atoke katika familia ya uongozi wa kijadi. Ni lazima. Lakini jambo la pili na la muhimu kuliko hayo mengine, ni lazima huyo mwanamke awe mrembo kuliko wenzake wote watakaofika katika mkusanyiko huu wa kutafutwa mke wa mfalme. Lakini mimi tayari ninaye mwanamke ninayempenda, na katika sifa zote ulizozitaja hizo hana hata mojawapo. Vipi hili linaweza kuchukuliwa kwa namna gani? Sijakuelewa ewe mfalme. Unataka kumaanisha kumbe ulishakuwa katika mahusiano? Hatukuwahi kujua hilo kabla. Na kwa tafsiri hiyo yaonyesha huyo mwanamke ni mwanamke wa kawaida au sio mrembo kuliko hao wataokuja. Yamkini. Lakini huyo ni mwanamke niliyempenda sana. Sio mzuri kwa muonekano wa macho ya nyama, lakini kwa macho ya ndani mimi nimeuona urembo wake. Nimempenda mwanamke mmoja anaitwa Chaupele. Chaupele? Mbona hilo jina ni jina baya sana mfalme? Yaonekana huyo mtu yupo kama lilivyo jina lake. Hii inaweza ikaleta shida. Ni lazima hivi vigezo viwili nilivyokuambia vikamilike, ndipo watu wote na viongozi wa baraza wanaweza wakampitisha kuwa malikia.